Network.
Na viongozi wa magharibi mwa Kenya wametoa wito umoja wa jamii hiyo ili kuwa na athari kubwa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Hebu tuwasikilize walichosema.
Huyu Zakayo nyumbani sasa wamemdanganya, wanasema anaenda African Union. Ombi letu waache yeye aende kae huko tu, lakini sisi kama wana Trans Nzoia, kwa sababu tumezoea upinzani.
And I have one message to people who think that Raila Amolo Odinga has gone to AU, kwa hivyo munafikiria uwanja imebaki that in 2027 mtakuwa mtapata rais. Wacha niwaambie hivi, Raila has not gone anywhere. Raila is here to stay.
Nimefurahia sana watu wa Trans Nzoia because nikiingia tu Bungoma namna hii nikiwa na Eugene Wamalwa tunapigwa na mawe. Hata wakati Muliro alikufa, ukija kuniona alikuwa mtu mzuri. Hii kupiga watu na mawe ilianza wapi? Wanasiasa ni nini ilienda mbaya? Kuzoni areas ati huku ni UDA, huku ni sijui nini, na sisi wote ni Wakenya.
Kwa hii serikali ambayo iko, kuna vijana wetu wako kule ndani. Mudavadi yako ndani, Wetangula yako ndani. Hao wawili ambao wako juu ni watu wetu kabisa, tunawapea, tunaheshimu. Lakini kwa sasa kwa hao wawili, kama mheshimiwa rais ameenda kando kidogo, amepotea, kwa hao wawili nani anaweza kumwambia kitu? Ukienda hapa Rift Valley, majirani yetu, Mheshimiwa Ruto akisema kitu, nani anaweza kupinga huko? You can't. Lakini nikuja hapa Western hapa, sisi tu pia kifua, oh, mimi ni namba 3, mimi ni namba ngapi kwa serikali? Very useless things. Sisi tulikuwa na namba 2, Wamalwa alikuwa namba 2, Moody Awori alikuwa namba 2, nani mwingine alikuwa namba 2, Mudavadi mwenyewe alikuwa namba 2. Sasa kwa ujinga yetu tunashangilia tuko namba 3.
Tusonge mbele. Wito umetolewa kwa Wizara ya Elimu kukumbatia somo la Kifaransa shuleni. Wakizungumza kwenye hafla